Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ya Monduli, Mheshimiwa Mbunge ndugu yangu Fredi, Katibu Tawala wa Mkoa, mwenyekiti wetu wa halmashauri, mkurugenzi na timu yako, kamati ya usalama ya wilaya, watendaji wote, waheshimiwa madiwani, viongozi wote, na haswa kwa nafasi ya kipekee nitambue wazee wote walioko hapa. Natambua nafasi yenu ya kipekee, shikamoni. Kwanza, Monduli ndio kuna taasisi kubwa sana ya jeshi letu la wananchi Tanzania ya mafunzo, na kama kuna watu hawajui, eneo lile lilipatikana kwa mchakato wa wananchi wa Monduli. Maeneo mengi nchini yalitafutwa kwa ajili ya kazi ile, lakini mwisho wake Monduli ndio waliojitoa kuwa wenyeji kwa ajili ya chuo kile muhimu sana kwa ajili ya nchi yetu. Mimi katika jambo ambalo nasema ni la kizalendo, Monduli inatakiwa kujivunia ni lile, kwa sababu ile ni alama ambayo itaishi milele. Lakini la pili niseme tu, Monduli ni eneo ambalo katika historia ya nchi yetu haitafutika. Ndiko alikozaliwa na kuzikwa Mheshimiwa Edward Moringe Sokoine. Sengine tulipata bahati, mimi nilishiriki mpaka mazishi, lakini najua kuna vijana hawajapata bahati wengine, lakini yule ni shujaa mkubwa sana wa kitaifa, kwa historia kubwa sana ile. Mimi nimeshafika pale nyumbani kwenye kaburi kama mara tatu hivi, na kila wakati nikifika pale najisikia kama nimekuja kuchota nguvu nyingine ya ziada. Ni kama kwenda Butiama tu. Lakini hapa Monduli tunajua ndiko alikozaliwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu. Kwa Monduli, katika maeneo ya mkoa wetu, Monduli ni eneo nyeti mojawapo ambalo linajulikana kitaifa. Lakini wana Monduli vile vile wengi nchini hapa wako kwenye nafasi mbalimbali wakifanya shughuli mbalimbali na wakitoa mchango katika maendeleo ya taifa letu. Na sisi wenyewe hapa wana Monduli wote kwa umoja wetu tunachangia sana kwenye maendeleo ya mkoa wetu na nchi yetu, wote sisi. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Monduli kwa kazi ambazo tunaendelea kufanya kudumisha amani na utulivu kwenye mkoa wetu, lakini kuendelea na shughuli. Monduli shughuli kuu ni ufugaji na baadhi ya maeneo machache kilimo. Najua miaka miwili mitatu hali ya hewa imetupiga chenga sana, lakini bado tumeendelea kupambana na naamini Mwenyezi Mungu atatusimamia. Lakini kubwa tuone jinsi gani pamoja na mazingira yetu tunaweza kufanya juhudi kubwa ya kulinda mazingira, sababu kwa mujibu wa eneo letu uoteshaji wa miti na ulinzi wa mazingira unahitaji juhudi za ziada. Tumeongea na mamlaka za jeshi la wananchi kwenye maeneo yote ambao wapo, tuweke nguvu ya ziada kuanzia mvua zinazokuja hizi tulizoambiwa za mwezi wa 10 kuotesha miti, na jeshi limeanza. Nafikiri viongozi tukubaliane kwenye wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumobilize wadau wote na nguvu zetu zote, tuone maeneo hasa yale maeneo yenye vyanzo vya maji, kwenye milima huko, kwenye misitu yetu, Tuone tunaimarisha vipi mazingira. Tunaongelea kujenga loop. Kama tunaweza kupata chanzo kikubwa mto wa Mbu kwenye bonde, nao tutafute jinsi ya kupeleka, tutafute mlima ambao tutajenga tenki kubwa, na yale maji sasa yaje kujazia huko, kama ile changamoto aliyosema mzee mheshimiwa mbunge kwamba ili tufikishe zile milioni 6 lita kwa siku. Lakini tunajua mradi huu wa vijiji 13 utaleta maji ya kutosha. Sasa tunajua hakuna mbadala wa maji. Huwezi kusema hamna maji safi na salama tutakunywa soda, haitatoa kiu. Huwezi kusema tutakosa maji basi tutashindia si. Maji ni maji, na ndio maana Kiswahili kikasema maji ni uhai. Lakini mimi wana Monduli niwaambie, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ni lazima tatizo la maji la Monduli ishe. Yaani piga ua, hii hadithi lazima ifike mwisho. Na huyu mkandarasi anapewa miezi 12 tu ili jambo liwe historia. Sasa kazi kwetu. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema mkandarasi apatikane, kapatikana. Tunasaini mkataba ndani ya siku chache zijazo. Maji sasa yatatoka mjini, lakini tunaanza kutafuta na mradi wa mto wa Mbu. Lakini Mama Samia amesema awamu hii ndani ya mwaka mmoja na nusu ujao, ndugu zangu wa Monduli, hii biashara itakuwa historia. Mimi wasii tu wazee wangu na ndugu zangu, huu mradi tunausaini hapa nafikiri ndani ya siku wiki moja mbili zijazo. Hebu tuvumilie. Lakini nitataka hapa injinia wa maji aelezee jinsi gani wakati huu tutapata maji. Maanake hatuwezi kusubiri mradi wa miezi 12. Lazima tuwe na utaratibu wa kuwa na usalama wa maji hapa. Hilo la miezi 12 lipo, tunalijua lipo, lakini maji hapa lazima yawepo. Na hakuna mtu asielewa umuhimu wa maji. Na mtu namba moja anayepambana na maji nchi hii, ameanzisha programu ya kumtoa mama ndoo kichwani, ni Mama Samia. Kwa hiyo hapo Mama Samia, wakati nasema leo niko Monduli, alikuwa anasema bwana, jipange ukajieleze vizuri na hayo maji ya Monduli. Na mimi nikitoka hapa napeleka taarifa, mama, kule tumejikaanga, tumesema kuna mkandarasi anaingia na pampu ile itaanza kupeleka maji. Sasa mama, sisi tumejitoa kafara. Lakini mimi najua ajenda ya awamu ya 6, maji, elimu, afya, miundombinu. Na meneja wa TANROADS utakuja hapa kusema hapa tuna barabara gani, meneja wa TARURA atasema, meneja wa RUWASA atasema, kwa sababu maji hapa Monduli ndio makao makuu ya wilaya, lakini bado tuna program za maji maeneo mengine, itabidi kusema. Kwa mimi wana Monduli, pamoja na kuwashukuru kama wilaya kongwe inayobeba historia ya mkoa wetu na nchi yetu, mimi ni waahidi, wakati tuko hapa hatutamwangusha Mama Samia na hatutawaangusha nyinyi. Tutafanya kazi kwa nguvu zetu zote kutoa majawabu ya kero zetu. Hiyo ndio kazi yetu sisi tunaolipwa mshahara.
Kuleta majawabu ya kudumu ya kero zetu. Tunaona tumetoka hospitali, tumepita kwenye mashule tokea jana, tumepita kwenye vituo vya afya tokea jana, tumepita kwenye miradi ya maji tumeiongelea kila sehemu tulikopita, na leo tumemalizia hapa wilayani na maeneo mengine. Sisi ndio kazi yetu hiyo. Sasa mimi waombe, nisiwe msemaji, maanake na mimi hapa nyinyi mnaijua Monduli kuliko mimi. Sasa mimi nikikaa nikazungumza mimi mpaka mwisho, na mimi mwenyewe nitakuwa nimejinyima haki ya kujifunza. Niwaombe, inawezekana mheshimiwa mwenyekiti kasema, ambaye ni diwani wa hapa mjini, mheshimiwa mbunge kasema, lakini mimi ningependa nisikie na wananchi kama walioyasema. Unasema kuna sehemu hawajakazia vizuri, basi nieleweshe. Kama kuna eneo hawajaligusa tuongee, ili angalau kwa saa moja hivi na mimi nijifunze, nielewe baadhi ya mambo. Mfumo upo, wananipa taarifa, lakini hata wao si sawa na wewe. Watu wanasema anayelala na mgonjwa ndio anajua hali yake.